Umekosea Sophie. Umekosea, ungeniambia. Simu zipo, meseji zipo, bando nakuwekea, wifi nimekununulia, ungeniambia. Una vyanzo vyote vya kuniambia. Kuna muda pia hata kama unanidharau, ipe heshima kidogo. Hiyo ni dharau ulioweka. Kweli unaleta watu wali. Kwa hiyo mmeanza kufundana humu. Mimi nipo hapa hapa chumba na seble kweli. Okay. Labda ni roho mbaya yangu na ujinga wangu. Nikuulize wewe mwelevu. Kwa hiyo huyo mwali wako kwa mfano anabanwa na haja anaenda choo kipi?
Siko jamani.
Oh yeah. It's your boy Dar es Salaam. Niko na Hemisola.
Mwaliwe, mwaliwe.
Ah, Mwasiti.
Niambie Sako.
Mwanangu wa faida mwanangu.
Ah, mimi nakupingaje mwanangu?
Da. Unarusha maisha ya kweli mwanangu. Mwenyewe umeadimika kichizi mwanangu, afu unaniambia mimi ni mimi askari wangu kweli.
Yaani wewe hujui mwanangu. Nimekuja kwenye kaburi mwanangu hapa, wewe acha. Yaani mwanangu mdogo huyu. Ah, wewe jao kinoma mwanangu, sitoke mwanangu. Nakuchungulia kichungulia kidogo tu. Ndani hii mwanavutwa kama vile sijui mdudu gani. Wewe acha tu. Eh.
Ha?
Unafikiria kama mwanangu mdogo yule kule muda tunatoka toka na kuja maskani mwanangu?
Mbona hata simba kike mwanangu, hata simba si unajua simba mkali lakini anazaa. Unajua kwa aina hiyo haina mfagili nani mwanangu, kama maskani unatimba kwanza nyema machizo amekumisi kichizi mwanangu. Eh, kidemu jao yuko wapi? Kidemu jao yuko wapi? Tumemisi mwanangu.
Au sio? Wewe hujui mwanangu. Mimi natamani kinoma kuibuka maskani. Natamani kinoma lakini sema mdogo huyu mwanangu. Eh. Yaani ukichomoza kiuno mwanangu tu anakuvuta. Kiuno tu. Ndani.
Sema maisha ya kweli bwana Masiti bwana, ile katika moja na mbili tatu nikuelekeze bwana. Waga mimi na jina moja hivi mwanangu napendaga sana kukuitaga ni kila ninapokuona mwanangu kidemu jao.
Au sio? Ila mwanangu lo jina mwanangu mimi siitangu. Mimi mwali wa Kizaramo. Wewe vipi? Kwani nitaje kidemjao mwanangu?
Eh? Hai mwanangu machepele yako wewe kumbe. Eh? Wewe kumbe mwali wa Kizaramo.
Eh? Wewe ulikuwa unijui au? Wewe vipi mwali mwanangu? Wewe ambie maskani huko wajiandae mwanangu, vijola mwenye nini mwenye nini uchupi eh? Tunajua zile mnitunze.
Ah, sema umeona mwanangu?
Vipi nye?
Kuna ndumu hizo hapo. Unaona hichi kitu nilikuletea hichi mwanangu, hichi kitu hichi. Wewe hichi kitu sio poa mwanangu, hichi kitu kimetoka Morogoro mwanangu, Ifakara pale kwa mzee Dusi pale mwanangu. Wewe hichi kitu kipiga saizi mwanangu, saa 12 alfajiri mwanangu nakuja kustuka.
Afu usinipange ujue mwanangu, nikivuta afu niko na selewa ujue na kuzingua ujue.
Mimi nafanyia tu kama wale mandezi anakuja pa mleo wewe siwajua nijue tu leo nataka vitu je kama nakuja kunichora mimi ndo nauzia mapumba. Ila kwa mwanangu kama wewe kidemjaa mwanangu wa faida, mwanangu wa damu, mimi siwezi nikakurusha mwanangu, nakupa kitu original.
Wewe fanya fanya unipe mwanangu, mdogo akinivuta paji yao mwanangu. Si unajua?
Au sio?
Unaweza kuniambia we ni nani na unafanya nini hapa kwangu?
Mimi nilikuwa napita zangu tu hapa anti yake, si unajua kumbe hapa ile kuna mwanangu fulani akaja kaniita mwanangu Masiti ile, si unajua.
Nisikilize wewe, huyo uliosimama naye ni mwali, tena ni mwali ndo kwanza amewekwa juzi tu ndani. Kwani hauna subira ya kumsubiria hata uko nje amalize huo wali wake ili umpokelee uko nje eh?
Dada mkubwa hapo wenyewe unavyoongea kama pesa mimi nilikuwa naelewa kama mwali. Yenyewe kaja kaniita tu mwanangu, yani ile alikuwa zake tu dirishani kaja kaniita, mimi nilikuwa zangu nyolo na ingia zangu hivi ndichi, si unajua.
Kwanza nashangaa, yaani Mwasiti ana urafiki na mtu kama wewe, mtu wa ovyo. Yaani muangalie ulivyo, yaani unatia aibu.
Tena nakwambiaje, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye hii nyumba. Nikikuona siku nyingine na kuitia mwizi, sijui umenielewa?
Dada yake hapo unafika mbali maisha kweli. Mimi mbona mtu safi ile afu mimi sina ile maisha kama unavyofikiria wewe, mimi sipo kama hivyo, si unajua.
Alafu koma, mi sio dada yako. Alafu siwezi nikawa na mdogo kama wewe. Sijui umenielewa? Unaona tunaendana wewe? Eh? Hata wewe kuniita dada mimi tunaendana? Koma. Tena ukoma hivyo hivyo. Koma kidogo kidogo hadi uzoee. Maana yake unataka ulitukanishe jina la Kizalamu, si ndio hivyo eh? Maana yake huko washazoea Wazalamu malaya, Wazalamu sijui na midomo. Naona lakini huo mdomo unaotafuta wewe. Maana yake hadi kilichokuwasha huko kutoka huko nyumba zote hujaona ukaja hapa. Maana yake unanichokonoa. Unataka Wazalamu tena tuonekane na sifa mbaya, si ndio eh? Sina kuuliza. Sasa nakwambiaje? Kama ulivyokuja basi hiyo miguu yako isambaratishe hivyo hivyo ndo uondoke.
Hiyo dada yake nini unajua maisha kweli? Yaani sisi wenyewe binadamu unajua afu niona unavyonikataa kama hivyo unavyonikoromea kama hivyo sio kweli, sio kweli. Unaona wenyewe unaona mabosi. Yaani hata kama ukiwa na hela vipi, hata ukiwa sister du vipi, tutakusika ndio sisi wenyewe ambao tunakuzika sisi. Mimi mzako unachukuliaje dada yako unakuja unanicharazia kama hivyo mbele ya mwanangu naye mshikaji sana anasikia ndani humo. Unanicharaziaje kama hivyo mwanangu?
Wewe vinywele wewe ulizokosa rutuba wewe. Nisikilize. Mambo ya kuzika na mambo ya mwali wa mwali wangu ni vitu viwili tofauti. Nimekwambia msubirie mwali atoke ndani ndo mfatane huko kwenye upumbavu wenu, lakini sio kwa sasa hivi. Alokuambia wewe ndo utakayenizika ni nani? Eh? Nilikuomba nikifa unizike? We kijana vipi? We ni waovyo eh? Eh? Hujafunzwa kwenu eh? Eh? Naomba uondoke. Nakwambiaje? Tena uondoke hapa nisije nikakuitia mwizi.
Wewe unaponikimbiza kama hivi mwanangu, unaponitolea makalama kama hivi bwana dada yake, unajua. Kwa hata kuningoma mwanake machize tusiingie.
Aka! Mimi sijasema hapo. Sijasema hivyo kabisa. Yaani kwenye ngoma hiyo na mwaliko lazima. Tena nakupa hapa hapa mwaliko utakujia hivi karibuni. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi wala hatujaongelea mambo ya kuhusu mialiko hiyo, usije au usije tena, mjae kwa wingi. Mimi napenda vibe. Tena unawafahamu wapiga vigoma?
Ah, hiyo limeisha.
Basi we utanitafutia mpiga kigoma. Hiyo imeisha. Lakini kuhusu hapa kwangu, msubirie mwali atoke kwanza. Mambo ya kuniharibia mwali wangu sitaki. Sijui tumeelewana. Alafu ulikopona mpa nini huyo?
Mbona sijampa kitu chochote dada yake?
Haya sawa, unaweza ukaondoka.
Baridi basi usikose sasa hata kunibutua bwana, hata mwanangu ile namna gani vipi?
Shikama achama mpaka chini. Mwali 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 umependeza.
Toba.
Mwali we, mwali we.
Ah, huyu mwali kiboka. Alomnusu mwali kupika ni nani? Eh? Yaani huyu mwali yani hamna kitu kabisa, ana kimuemue vipi? Ngoja nikamuoneshe huko ndani.
Ya dunia na mengi mwaliwe, walimwengu wana njema yadhariwe. Kwanza umekuwa mtoto, acha jitambue. Mwaliwe, mwaliwe, usije kavunya miko mwaliwe, mwaliwe, mwaliwe.
Mwasiti, hivi nisipoongea unawashwaga eh? Eh? Au ukiniona nimetulia unanichokonoa? Mradi tu niongeongee ili ujue nimeongea. Si ndo manake? Sina kuuliza wewe.
Jamani mama mdogo Sofi, ushaanza tayari maneno yako.
Ah, nimeanza eh? Hicho tu ndo ulichokuwa umesahau kwa mimi nimeanza. Lakini wewe ulioanzisha hujayaona. Si ndio eh? Haya mwanangu, naomba uchague. Hivi nianze na la kubandika maharage au la kuniletea wauni hapa nyumbani kwangu? Chagua mwenyewe. Mimi si muongeaji sasa. Haya, nichagulie la kwanza hapa.
Mama mdogo Sofi, mambo ya uhuni tena umuuni gani sasa unaozungumzia?
We mtoto chizi eh?
Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Huyo mtu ulioniletea hapo nje ni nani? Unavyomuona ni kijana mwenye akili zake timamu yule. Yule ni muuni kabisa. Tena nakwambia iwe mwanzo na mwisho kuniletea wauni hapa nyumbani kwangu.
Mdogo yule sio muuni bwana, yule ni rafiki yangu.
Hebu koma wewe. Liona lilivyokopo halina aibu. Mwali mzima unaenda kujipeleka peleka nje. Hivi alafu wewe usitaki kutukanisha Wazalamu, umesikia? Au unavyosikia mwali wa Kizalamu, mwali wa Kizalamu, unajua ni mtu tu amejikobeka ndani. Mwali mzuri ni yule anayetulia na kumsikiliza kungwi wake. Sijui umenielewa? Kwa ajili gani unatoka kwenye mipaka wewe? Hapa tulipo nje kote huko, kila mtu dunia nzima imewakalia midomoni Wazalamu malaya, Wazalamu kila laana tumeibeba sisi Wazalamu. Lakini baada ya wewe ufuate njia nzuri ili uweze kutustiri, lakini wewe ndo kwanza unatoka kwenye mstari.
Mama mdogo, sasa mimi hapa nimetokanisha vipi hilo kabila lenu? Ah, mimi sio.
Kabila letu tena. Kwa hiyo wewe umejitoa tena kwenye Uzalamu, haupo. Haya mwenzetu, wewe ni kabila gani?
Maana mimi sijabezi sana kwenye Uzalamu. Ila ndio hivyo mmelazimisha tu.
We mtoto wewe. Halafu mila zetu haziruhusu wewe kupika. Na licha tu ya kupika, hapa kwenyewe kukufunga iko kitambaa kwenye maziwa, tumekustiri tu kwa vile hii nyumba ni ndogo. Mtu akigonga hodi asikukute upo uchi. Sijui umenielewa? Hapo tumeamua tu kukustiri. Lakini ungekopa huko kijijini, ungeachwa kabisa wazi. Yaani hata iko kitambaa usingefungwa.
Yaani mimi ninachowaza maziwa yapo nje tu. Sio zingakubata siku moja, hata angekuwa huko kijijini, ningefanya kitambaa hivi hivi. Eti mniweke maziwa wazi. Wewe kasema nani?
Maskini. Ujue upo kama msungo eh? Eh? Ujue wewe ni yani unavyojiweka tafikiri mwali kigego. Ulishawahi kuwasikia awali? Yaani ndo wewe kabisa mwanangu, hauna tofauti na mwali kigego. Kwani Mwasiti mdogo wangu kuvumilia hizo siku ngapi kuwekwa ndani mwanangu? Kwako wewe ni matusi kama tumekutukana. Yaani humu ndani kwako unaona kama jehanamu, si ndio?
Mdogo, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Sasa hizi
Salama.
Kamsikilize mumeo.
Koma wewe. Yaani baada usikilize ninayokufundisha kilanga iko? Kwani mimi simjui kwa yule mume wangu au sijamuona wakati anaingia?
Mwali ujifunze, mwali wa Kimakonde, mwali ujifunze, mwali wa Uchagani, mwali ujifunze kuishi na watu kazi, punguze tamaa cha mtu mavi, acha kuomba omba.
Ukome kunifundisha.
Mwali we, mwali we, mwali umekuwa, mwali we, mwali mwali umekuwa.
Karibu mume wangu.
mke wangu, unaweza kuniambia nini kinaendelea hapa?
Kwani kinaendelea nini?
Kwa nini namkuta Mwasiti amevaa shanga afu amekaa kiuno wazi? Na kwa nini hukuniambia kwamba kuna ugeni nyumbani?
Nevanda bwana, unapenda kukuza mambo wewe. Eh? Hivi upo safarini nikwambie mambo hayo kwani hapa nyumbani haurudi wewe? Eh? Si hivi umerudi nyumbani ndo nakwambia sasa. Haya, tumemweka mwali.
Mwali.
Umechukua majukumu ya kumweka mtu mwali kwenye nyumba yangu bila kuniambia.
Lakini Vanda,
Lakini nini Sophie?
si ndo nimekwambia hapa jamani.
Umeniambia wapi? Kwa sababu nimekuja nimeona vitu vya ajabu. Sisi kwetu hatuna mambo ya mwali mwali. Ungenishirikisha kwanza.
Kwanza koma. Alafu ishi hapo hapo. Yale sio mambo ya ajabu. Zile ni mila na desturi zetu za Kizaramo. Kwa hiyo naona kabisa unataka utusi kabisa. Uko nje nimeshatoka kutukanwa na wewe tena unakuja kunitukana. Baba, samahani. Umechoka kuliongelea vizuri kabila langu, kaa kimya.
Unaongea na nani? Kama unaongea na Mwaluvanda niko mimi hapa pembeni yako. Sauti ya chini ingetosha kabisa mimi kusikiliza unachokiongea na kukuelewa. Sio kiziwi mimi. Kama unaongea na mtu wa nje basi sawa, nenda kapige kelele huko nje. Ndio umemleta Mwasiti nizalilike zaidi, ili aone kwamba unaweza ukanifokea, una nguvu ya kunipigia kelele. Nina haki ya kulalamika na kukuuliza. Mimi ni mwanaume, ndo kichwa wa familia, kichwa hiki wa hii nyumba. Unamleta mtu anakaa mwali. Mimi mambo ya mwali kabla letu sijui mambo ya mwali. Hatunaga mambo hayo. Ungeniambia nijiandae kisaikolojia. Sasa namkuta mtoto kweli ameziba maziwa tu na kiuno. Tumbo liko wazi, shanga zinaonekana. Serious? Ndio wali, ndio Wazaramo mko hivyo. Mimi nafikiri huku nishirikisha na siwezi kuliafikisha hilo swala. Siko tayari kuwa na mwali hapa ndani kwangu. Ya, siko tayari. Kwa sababu ninachowaza ni kwamba endapo leo nikikuja na marafiki zangu, wangenionaje? Wangeona nipo kwenye familia gani? Hivi hizi mila zenu zilikuwa ni za kuheshimisha maadili ya jamii au kuwatukanisha wanajamii? Just imagine rafiki zangu wakina Masawe ni Wachaga, wakina Rich wale ni watu wa huko ambao hawajui mambo hata hizo ngoma ngoma zenu. Wanafika hapo wanamkuta kuna kibinti kimekaa vile.
Wewe, kwa hiyo kusema uko kwao wao hawachezwi, eh? Au yani, sikiliza nikwambie kiufupi. Kila mtu ana mila yake na desturi yake. Wakija humu ndani wakikuta mila zetu na desturi ndo hizo, basi watafata vile vile. Alafu kwa hiyo wewe unajali sana marafiki kuliko watu wa humu ndani, si ndio?
Nimekuambia tena Sophie, unaweza kupunguza sauti yako kidogo tusikilizane. Unaongea na mimi niko pembeni hivi. Na hiyo ndo staki. Kwa hiyo sasa huyo mgeni hapo nje asikie kwamba sisi tunagoma. Au ajue kwamba wewe mamake mdogo umenikamata. Unaweza kunifokea, umeweza kunipinga. Umekosea. Kuna muda za binadamu ukikosea, just accept it kwamba nimekosea. Kwani mwanamke aina gani hutaki kukosea? Umekosea Sophie. Umekosea, ungeniambia. Simu zipo, message zipo, bado nakuwekea, wifi nimekununulia, ungeniambia. Una vyanzo vyote vya kuniambia. Kuna muda pia hata kama unanidharau, nipe heshima kidogo. Hiyo ni dharau ulioweka. Kweli unaleta watu wali. Kwa hiyo mmeanza kufundana humu. Mimi nipo hapa hapa chumba na seble kweli. Okay. Labda ni roho mbaya yangu na ujinga wangu. Nikuulize wewe mwelevu. Kwa hiyo huyo mwali wako kwa mfano anabanwa na haja anaenda choo kipi?
Siko jamani. Au ndani tuna vyoo vingapi? Humu ndani tuna choo kimoja ambacho ndo iko. Mwali akibanwa na haja atapita hapa ataenda chooni. Alafu unaonekana upende ndugu zangu wewe.
Sofia, yawezekana uko na tabia njema sana, ila na complicate kwa sababu mila zetu ziko tofauti. Ila nilipolelewa mimi kwa mabibi zangu na mababu zangu, hii ni mwiko. Kwa huyo binti anapita na shanga zake na vinguo vyake vya kiwaliwali anaenda chooni. Mimi nimekaa hapa kwenye godoro. Ni utamaduni.
Hiyo bado ni mila. Mimi nafikiria mila sahihi ilikuwa ni kumchukua huyo binti na kumpeleka kijijini. Mila kukaa kwenye chumba kimoja.
Imani zako tu potofu.
Imani zangu potofu.
Ndio.
Nikwambie kitu.